Mchambuzi wa masuala ya siasa barani Afrika Dr. Benson Bana ametabiri kwamba kutakuwa na ushindani mkali katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba nchini mwaka huu kuliko chaguzi nyingine zozote zilizowahi kufanyika nchini kufuatia viashiria vinavyoendelea kuonekana. Fredi Mwanjala alifanya mahojiano na Dr. Benson Bana na hii hapa ni taarifa kamili.
Dr. Bana ambaye pia ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika mahojiano maalum na Channel 10 yaliyolenga kufahamu masuala kadhaa kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu, ameyataja baadhi ya mambo yatakayochangia ushindani katika uchaguzi huu, kwani pamoja na uamuzi wa vyama vinne vya upinzani kusimamisha mgombea mmoja wa kiti cha urais, ushawishi uliotokana na mwanamke kwa mara ya kwanza kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais na kiongozi aliyewahi kushika wadhifa juu serikalini kusimama dhidi ya chama tawala.
Sasa ushindani kati ya CCM na Ukawa au na vyama vinavyounda Ukawa ni mkubwa, kwa sababu kada wa Chama cha Mapinduzi, waziri mkuu mstaafu ambaye anapinga jina lake kutoteuliwa na chama chake kugombea nafasi ya urais, ameamua kujiunga na Ukawa au Chadema. Na Chadema hiyo hatujui, nyewe labda mnafahamu, lakini hatujui hii kuingia kwa Lowassa kwa fasta fasta kumesababisha mtikisiko gani ndani ya Chadema.
Mchambuzi huyo aliyebobea katika masuala ya siasa amekiri kuwepo mtikisiko mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi kufuatia kuondoka kwa kada wake mashuhuri waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa kujiunga na Chadema.
Lowassa ni mwanasiasa na kada wa CCM wa siku nyingi, ametumikia Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, ana watu ambao siwezi kusema wafuasi, ambao wanaamini kwamba Lowassa ana karama ya hiyo ya mvuto, anachagulika, ana watu ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaona ajabu kwamba baadhi yao wataendelea kumfuata.
Kuhusiana na Ukawa, amesema si taasisi ya kisheria na kwamba inakubalika kisiasa, na hapa anasema
Wangekuwa na dhamira ya kweli, Ukawa ingevunja vyama hivi vyote vine, wakaunda chama kimoja wakiite Ukawa au jina jingine, ingekuwa ni jambo jema, kama ilivyofanyika Nigeria mwaka 2013. Waliunda wa vyama, umoja wa vyama vikuu vitatu vya upinzani na ukafanikiwa kushinda uchaguzi mwaka 2015. Nina imani kabisa kama wangekuwa wamefanya hivyo wangeweza hata kushinda uchaguzi mwaka 2015.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.